Mimi nikaona wewe akienda kuripoti tu mimi nimeisha, nimeteketea. Maana kule sidhani kama nitatoka. Unaona? Sasa nilichokifanya mwanangu, muua.
Baada hapo ulienda kumzikia wapi?
Sikia sasa. Nikamuua. Nikamchoma visu vya kutosha kabisa.
Ndio maana kipindi hichi hapa kati simuoni.
Sikia Mwidini, nilimchoma visu. Nilipomchoma visu, kumbe kuna dogo fulani alishuhudia tukio, ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa hadi leo.
Dogo gani?
Yule dogo fulani, dogo mwenye manywele nywele mengi, yani yule dogo mbea mbea yule.
Ah, yule dogo Mpemba yule mbea mbea yule.
Yule anaendesha bajaji.
Eh.
Kumbe alishuhudia hilo tukio mwanangu. Baada ya siku ngapi yule dogo akaja akanambia, mimi nimeshuhudia hilo tukio, ili ni flash nisiongee popote, inabidi unipe milioni 1.
Ataka milioni 1?
Sasa kitu kinachoniumiza kichwa kwa sasa hivi, siku ile naenda kumzika yule demu yule. Maiti yake ikapotea ghafla. Huku mimi nachimba shimo, maiti yake ikapotea.
Sasa mbona kuna mazingira hapo kati baza?
Wewe acha, nakwambia mimi na matatizo Mwidini, na matatizo rafiki yako. Sasa cha kunisaidia mwanangu, nataka unisaidie kwa yule dogo akae kimya asiongee chochote.
Baza, chana nayo. Unajua yule inabidi tumfanyaje yule? Yule inabidi tumteke. Wewe mwenyewe mimi si unanijua kama mwenyewe mtu mbadi afu le mtu akizingua anazingua kama safi sana. Yaani sio watoto wa mbea mbea hapa mtaani sile tunafungaga mdomo. Bila hivyo tunamkata hata ulimi yule asiongee tena. Unaonaje?
Mwanangu Mwidini, ndio maana nimekutafuta, najua utanisaidia kwa hilo swala. Wewe, sitaki muone. Akae kimya tu asiongee chochote, yani maana akiongea ni swala, akija kuongea mwanangu pelekwa jela mwanangu, utanikosa ndugu yako. Nataka nikupe kiasi cha fedha ambacho kitakusaidia kufanya hiyo kazi. Tafuta wahuni wenzako, dogo akae kimya, na asiongee chochote. Sitaki kumuua, lakini akae kimya.
Sasa hii kazi mimi naweza peke yangu. Ngoja nimteke yule dogo yule, afu nitakuja kukuambia. Kesho wiki moja.
Kama kuna mtu.
Oka! Dizo! Dizo! Amkeni hapo.
Stella mpenzi wangu.
Usiniguse.
Bado upo hai?
Usinishike. Nyanyukeni. Kaeni nyuma. Sogeni nyuma. Shida. Hii sehemu ishakuwa mbaya. Itabidi niwapeleke sehemu nzuri, sawa?
Unaturudisha nyumbani?
Nyumbani taenda baada ya siku 10.
Sasa kama unaweza kwani usirudishe nyumbani?
Dizo, usiniulize tena maswali. Kaa kimya.
Tela, tela, tela. Sifikiri hivi vita imeisha. Hii vita bado haijaisha. Na mlipoelekea napajua. Lakini kabla ya kuwafuata naenda kwanza kwa mkuu. Halafu nikitoka kwa mkuu nawafuata.
Vijana wangu, natumaini mmemaliza kazi niliyoagiza.
Mkuu, kule vita imekuwa ngumu. Kuna binti amekuja, hana nguvu za ajabu, na sasa kila ninavyotoka kwa wale vijana anawazuia,
Kwa nini wakati niliwapa nguvu za kutosha?
kwa sababu anaanzisha mapenzi na binadamu. Chefu, wewe nakuua, lazima nikuue.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe,
Maina, usifanye hivyo tafadhali, nakuomba.
nisamehe,
Sasa nishagundua toka kabla na mahusiano na binadamu. Sasa wewe namuua ili tuondoke kwa mkuu.
nisamehe, nisamehe.
Tafadhali Maina, nakuomba sana usifanye hivyo.
Lazima nimuue.
Sasa nakuangamiza mwenyewe.
Ah, Sesi analeta kazi na mapenzi. Mkuu, nipe nafasi na nguvu ya kurudi duniani nikalipize kisasi cha kifo cha baba yangu alichosababisha Majogo na vijana wake, nikawateketeze.
Dauzon, kwa sasa haiwezekani kijana wangu.
Kwa nini mkuu?
Ili ufanikishe kwenda duniani, inabidi uende katika mlima wa Butiama ufanye maombi mazito ndani ya siku 10.
Sawa. Vijana wangu, napaswa niende nikaombe nipate nguvu zaidi. Natumai nikirudi nitakuwa na nguvu za kutosha na kumaliza matatizo yote. Ila unapaswa kumteketeza Sesi, hafai katika ufalme wangu. Ngoja nikuongezee nguvu, natumaini utaifanya kazi vizuri. Sawa? Natumaini sasa una nguvu ya kutosha. Naondoka, nikirudi nitakusaidia. Sawa? Naondoka.
Wow, pazuri.
Pazuri.
Pazuri sana. Mazingira mazuri mno.
Jamani. Wapo hadi ndege?
Ndege wapo ndio.
Ndege mzuri.
Ni ndege wastaarabu.
Ametulia.
Wanaongea mpaka na binadamu.
Kumbe. Mambo ndege. Amejibu. Unaitwa nani? Amependeza sana. Mzuri sana huyu ndege. Nimempenda.
Stella mpenzi, umepataje ujasiri na nguvu ya kuja kwenye msitu wa ajabu?
Nimefanya yote kwa sababu nakupenda.
Sawa. Na je, hizo nguvu umezitolea wapi mpaka umeweza kufika huko?
Nguvu amenipa mjomba wako Majogo.
Mama Majogo?
Ndio.
Ulikuwaje mpaka mkakutana na mjomba Majogo?
Ni wiki 2 sasa sijakuona. Kwa nikaamua niende nikamuulize mjomba wako Majogo kwa sababu nakumbuka ushawahi kunielekezaga kwamba una mjomba wako.